Imagine kula umekuwa tu nikilala hivi una uwezi turn.
Okay, ukienda kutando pole, usiwache basi, usi force.
Hata
Wewe tulia tu, relax vile ulikuwa umerelax tu.
sasa ni threaten ati mimi niko na mtoto wake, nimechukua mtoto wake. Hata mimi ndio nimekuwa nikimlea for all those days, all those years.
Okay bro, okay, cheki. Tulia tu kwanza, tulia, achana na hiyo. Hello, hello, hello guys. Manze, hey, hebu chill kidogo. Chill tu kiasi kabla uingie hapo uanze kuwatch whatever una watch. Chill tu kiasi. It's me. Anyway, so leo manze niko na special offer. Kama bro, sitasema bro ama nani, but wacha niseme everyone, kama uko hapo umekuwa ukisumbuika like ukiwatch loyaltytest zetu, uko na ile wasiwasi, uko na like kidogo kidogo credit na kukatikia katikati, maybe unatumia Telkom saa hiyo hakuna nini, ni usiku, maybe like unaacha katikati usema ati utawatch kesho. Hapa niko na form. Ingia kwa M-Pesa, M-Pesa yako, ingia pale kwa paybill, Eka paybill number, eka 193 193. As inasema 193 mara ya kwanza, 193 mara ya pili. Then eka account number, eka simu yako. Na by the way, hivyo ndo tuta buy credit, very simple. Na kitu mzuri na hii stuff, kitu mzuri kabisa ni unaweza buy kwa line yoyote, iwe ni Telkom, Safaricom, Airtel. Ai, unangoja nini? Si ucheze kiwewe, si ndio? Cheza kiwewe na make sure, by the way, kabla nisahau, unaweza kafuliza. You can imagine you can fuliza to watch a loyaltytest. Guys, mnangoja nini? Si tucheze kinyinyi. Si unajua si ni your true. Chezeni ki true na True K. Thank you guys. Yeah, hello guys, manze ni True K TV kama kawaida. Na leo manze bado tunashughulikia ile story ya nani ya Collo na tuko hosi. Manze tumekuwa tukitaka tuking'ang'ana kupata chance ya kushutia huku, lakini imekuwa tricky, tunanyimwa. Leo tumejaribu juu chini tumekubaliwa. So tuko hapa by the way guys, wasee wa Paipu, tuko hapa Chairman's side ya kunaitwaje? Hapa Muhindi Mweusi, ya Muhindi Mweusi. Inaitwa the what? The Raven Hospital. Ni hosi poa sana manze, tumebonga na doc, ametry ku understand situation ya Collo na tumeruhusiwa, hata vitu zetu tumeshaweka huko ndani za lights na nini manze. Acha tu get ku sahi ako na mgonjwa mwingine tungebonga na yeye, lakini acha tu get kuingia ndani tujue kila kitu. Come bro. Aniaje bro? Uko poa? Yeah. Yeah, so sijui kama huku chukua tu. Yeah. Manze jo, sasa hapa ndo tumekuwa, si mara yangu ya kwanza kuwa hapa. Tumekuwa hapa mara kadhaa na Bwana Collins, kitu amekuwa akiteta sana ni vitu mingi zenye anapitia for now. Acha nikusaidie. Acha tu. Yeah. Guys, wacheni tu nitulie hapa kidogo. Sasa tu kabla ni nini? Nianze. Collo. Collo. Ni aje?
Oh, poa. Poa, poa.
Pole pole, unajua tumekaa kaa huko nje sana tukichukua chukua, unajua ilikuwa ni usiku. Sasa shot ya huko nje imekuwa tricky. Kwa usingizi kamekubeba.
Baba amebeba kidogo tu, kiasi tu.
Pole lakini manzi kwa kila kitu yenye inaendelea. Uko aje sasa, unajifeel aje?
Sahii nilikuwa a bit kidogo maumivu. Hiyo siku tuliongea last ilinilemea sana hadi nikajipata sijijui hata mahali niko, only kujipata next day nilikuwa hapa ndani kwa OC.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata sijui nimekaa hapa for how long, sijui hata. But sahii na feel at least much better kidogo, na feel kidogo better, kichwa nimepoa kidogo.
So like yeah. Umeulizwa like doc, okay, ni nini exactly iko na shida?
Shida ni rib yangu iko na minor injuries ndani, sijui kulikuwa na shida gani, but yanipeleka mbio, nasikia tu maumivu ile, I don't know, sijui.
Iza.
Okay, nilifanywa scan but sijaona result kama imeletwa bado na doki.
Yeah.
Hajaniambia kitu yoyote kuhusu hizi kitu yote.
Na so far so good, ni like nani na nani wamekuwa wakikutembelea ama like Triza your wife amekuwa hapa?
Mi sitaki kuongelelea story yake. Sitaki kuongelea story yake. Mi sija, okay. Only Loisa ndo alikuja, amekuja juzi kuniona peke yake na hajairudi tena. But story na Triza hapana. Sijaimuona.
Nasi anasema wewe umekataa kunini, anakuletea matunda hutaki, anakuletea matunda anakuja anazipata hapa. Hujai muona ama hutaki kuongea na yeye bro?
Hiyo matuta anasema analetanga, labda kuna usi fulani ingine anaenda anapelekanga mtu mwingine basi. Hiyo ni uongo na chocha. Mi sijai muona huyu mama.
Oh. Na ni pole sana bro, pole sana lakini.
Sawa.
Na labda doc amekwambia bill imefika kama how much hivi? Okay, pole kwanza kwa hiyo swali. After tumefanya ile nini ile wakati nilikuwa kwako, my people here wamekuwa wakiniulizia sana namba yako na like inbox yangu imekuwa itulii, but hakuna yenye nimempatia namba yako since hatujapata clear chance ya kuongea na wewe. Na pia most of them walikuwa wameni advise hata ni pin pale chini, lakini unajua siwezi fanya hivyo kama hujaniambia nifanye hivyo. Unaona? So like
Okay. Asante sana kwa the effort tunajaribu. At least so far tangu hizi vitu zinifanyikie nimeona undugu kidogo kwako. Na wenyewe kusema ukweli umekuwa na mimi tangu nianze kugonjeka. Kuhusu bill sijajua vizuri. Sijajua labda doki atakuja kuelezea story ya bill because mimi vile nilazwa hapa ni maji tu nilikuwa nikiongezewa na checkups na hizo mascan. So plus na kulala hapa kwa hii ward unajua ni private. Sijui nizafika ngapi. But I just hope bill haijasonga sana because ikisonga sana mimi hata sijui pesa nitatoa wapi.
bro, tuko hapa manze, kuna familia kubwa, sisi ni family. Kama venye umesema ati nimekuwa ndugu yako, wewe umeshakuwa ndugu yangu kutoka kitambo bro. Unaona? Na unajua nimekuwa day in day out niking'ang'ana kutafuta venye nitapata kuget kuongea na wewe hapa, na unajua venye restrictions hapa zimekuwa zikikataa, unaona? Like ai, hata mimi hapa position yako nini? Sijui nakusumbua hivi ama hivi hivi unaweza nipata poa? Sawa, okay. Yeah, so bro, hiyo story ya bill niko sure tutashughulika na mimi kama True K na familia na timu yangu pamoja na familia yangu hapa yote tuko nyuma yako, unaona? So sijali. Na wa sasa unalalanga tu hapa hivyo?
Hii ndio kwambia nilikuwa tu nimelala hapa, although hata ni unaona vile mimi ni mrefu, a bit bed ni kidogo, so imekuwa tu ni hell kukuwa mgonjwa. Nakwambia ukikuwa mgonjwa inakuanga hell, lakini hauna kitu ya kufanya, utabidi tu umetulia na uka apply na vile situations zinaendelea, but si fun kulala kwa bed ya OC.
Bado wanakuanga na nini sheet ya ukilala unajifunika iko?
Although ni light, but nashukuru hiyo at least inaweza kidogo.
Yeah, okay, service hapa Raven wanapeleka aje?
Okay, service yao imekuwa a bit fine, imekuwa poa na sijaona any problem so far, but unajua everything that comes good
Okay, tuachane. Yeah.
kuna some expenses pia inaenda nayo.
Kweli.
Bro.
So mimi ningependa tu kusema sijajua vile.
Pole, pole, pole bro. Pole kwa hiyo. But I'm sure kila kitu itaturn poa na whatever ina happen itaisha. Unajua wanasemanga kila kitu kibaya kiko na wakati wake. Unaona? Wanasema every bad thing has its expiring date, right? Yeah, so usijali bro. Mi niko na wewe kwanza sana. Like mimi tuko hapa na wewe.
Ui. Siwezi hata imagine kula umekuwa tu nikilala hivi kuna uwezi tatu.
Okay, ukienda kutando, pole.
Hata sijui.
Usiwache basi, usiforce. Wewe tulia tu. Relax vile ulikuwa umerelax tu. Hakuna haja ujaribu kusimama, hakuna haja. Kaa tu.
Okay, mimi ningependa tu tafadhali, sijui mtoto wangu anaendeleaje. Nammiss tu sana.
Okay, nimejaribu kufuatilia hiyo story na nimeget hata kuongea na huyo mwanamke, huyo auntie yenye mwenye anakaa na yeye. Yeah, sasa kitu yenye inapeleka bibi yako ambaye ni Mama Michelle mbio ni kwa sababu akienda huko apewi ruhusa ya kuongea na huyo mtoto, anasema hivyo. That is, alikuwa kwa studio yangu juzi na amenileta juu sana. Unaona?
Mimi sitaki sura ya huyo mwanamke.
Unajua kitu funny na hii story ni mimi najaribu akikuja kwangu anasema umuongeleshi tena na unasema hajaonekana hapa. Sasa okay, acha niachane na hiyo story. Acha tuachane tu na hiyo story kwanza. Ufeel poa, unaona? Ukifeel poa kila kitu itakuwa sawa, kila kitu itaenda na time na vizuri yani, unaona? So saa hizi target kuongea na doc, target kukusaidia vitu hizi ndogo ndogo, vitu kama food na nini na nini, anything tu hizi ndogo ndogo, na pia tutang'ang'ana hiyo bill lazima bro, usijali sawa? Usijali.
Sasa saidia kuweka hii hapa ili kushikilia hapa. Hii. Sorry.
Hivi kidogo kidogo basi, kidogo. Niinue tu hivi.
Eko hapo chini.
Inua kidogo kidogo tu. Pole pole. Sawa.
Wow. Oh. So nimekuwa hapa tangu hiyo day, nimekuwa hapa I think ni kitu 5 to 6 days nimelazwa tu hapa, sijui vile wanaendelea, sijui kwangu iko aje. Nilijipata tu niko hapa. I think nilicollapse juu ya hiyo pain. Nimekuwa tu very, nikibreathe nasikia uchungu.
Umepigwa, umekuwa ukipewa hizo ma painkillers ama whatever.
Yeah, wamekuwa nikipewa painkillers na
Na walikufanyia hizo mascanning zote? Ya kichwa walifanya, ya huku.
walifanyia scanning ya kichwa na scanning pia ya ribs.
Ya huku. Okay.
So maybe doki ndo,
But hajakwambia, doc ndo anajua kila kitu.
yeah, maybe unaweza consult hiyo issue kwake.
Doc amekataa kuongea kwa kamera sana, but natamjaribu. Amekuwa kituzuia hata hizo siku zingine zote, but mimi si kawaida tumekuwa tukiongea na yeye. Sasa guys, venye mnaona situation iko. Yeah. Ndugu yetu hapa ako in need, unaweza taka ku show up tumsaidie kiasi. Yeah. Tuone utafeel poa bro. Utafeel poa. Yeah, nilijaribu kufuatilia hiyo story vile aliumia, nikapata si ati alikuwa anafanya ati kazi ya kampuni kubwa. Unajua I thought it's a big company whereby tunaweza na pale tujue vile watamlipa, but nika plot fulani ka uncle yake bro, tu relax tu, relax tu, kila kitu itakuwa poa. Yeah. Na like hata si ati ni nini kubwa, it's like sijui kama mshaona hizi nyumba zinajengwa za mabati hizi na huko Tasia.
Kama umesha stay Tassia ama mahali popote, unajua kitu naongelelea. So like niliget hata kuongea na uncle yake, but alikataa kuongea kwa kamera. As in, nimekuwa nikifuatilia hii story sana. Unajua it's good sometimes kumaliza kitu venye inafaa, na pia at least kukuwa na ile utu at least ya kufuatilia exactly kujua ukweli mahali huko, na pia kutaka mimi nasemanga kusaidia ni kitu ya maana, haimaanishi anything. Like hizi vitu kama saa hizi mpaka hapo nimekuwa nikifika hapa nimekuwa nikiacha kitu yenye kako kwa mfuko, na I believe kila kitu itarudi poa. I believe kila kitu, na mimi naamini kitu yote ina happen ya Collo sasa ina happen. Like Mungu anajua na itakuwa poa. So what I mean here, nataka niende niongee na doc nione kama sijui kama atakubali leo at least. Nimemsuka manze, nimembembeleza kutoka asubuhi. Nimembembeleza tu aongee kwa sababu najua yeye ndo anajua zaidi. Ye huyu anajua tu like ameumia huku, so ajue exactly, but doc anasema hataki kuongea kukuni anything, but akikataa atatuandikia, tutanini ile stuff yenye ameandika hizo ni zote, hizo mascan zote atuonyeshe, tuone, try our best tuzionyeshe zote hivi. Yeah, na tunaomba God kila kitu ikuwe poa. Mi huaminia tu God, mi siamini kitu kingine. Collo. Ai.
Mimi brother, kuna phone calls nimekuwa nikipata,
Bro. Unasema?
kuna phone calls nimekuwa nikipata kutoka kwa Vicky na Vicky
Viki kama gani?
anani threaten. Anani threaten because actually niko kwa hii situation.
Ai.
Dok.
Wait a minute. Vicky anakuthreaten kiaje na like
Okay, alisikia oh, kuna hiyo story hiyo mascandal zimetokea. Asema yeye anataka, alisikia amekuwa akifollow up hizo nini zako kwa neti
Ongea tu pole pole, ongea tu pole pole.
na kufollow,
Yeah.
asema adaisha mtoto wake. Na sasa ananithreaten ati mimi niko na mtoto wake, nimechukua mtoto wake. Hata mimi ndio nimekuwa nikimlea for all those days, all those years.
Okay bro, okay, cheki. Tulia tu kwanza. Tulia, achana na hiyo story kwanza. Unaona? Akuwe na kuthreaten, akuwe kuthreaten, niko hapa na mimi ni shahidi mkubwa, sawa? Achana na hiyo story nyingine yote. Sawa? Hadi mimi nimekuwa nikimcall, nimekuwa nikimtafuta kila wakati, amekuwa akilenga calls zangu. Unaona? Na sijui ni jana ama ni lini. Jana masubuhi hivi. Ilikuwa masubuhi hivi saa sijui exactly, but nilipata alikuwa ametry kunicall na hakuna kitu kingine ili happen. Sikumcall tena kwa sababu nilikuwa nashughulikia story yako. Achana tu na yeye. Hiyo niachie, sawa? Nimeshakwambia mimi ni bro. So hiyo niachie. Sawa? Nitadeal nayo. Aki happen ku show up, niko na wewe, sawa?
Yeah.
We together in this.
But yeah, nataka nikitoka hapa nataka kuja kwa ofisi yako.
Bro, achana kwanza na story za kuja kwa ofisi, achana na zote.
Na
Health yako ndo kila kitu saizi. Sawa? Saizi tushughulikie tu ufeel better. Ukifeel tu poa, kila kitu itakuwa poa, I am sure. Sawa bro?
yeah, so
Kila kitu tu itakuwa poa. Mimi na Do you trust in God?
yeah, I believe in God.
You believe in God?
Mso wa church.
That's enough.
Naomba. I believe in God, najua hata ni already ashanitoa kwa shida hiyo nini.
Yeah.
Na so far pale nimefika naona nikitoboa. Naona nikitoboa, so because ilifika time hii rib ilikuwa inanipeleka mbio hadi nasema basi si kama nikukufa nikufe tuishe basi, cause scandal imekuwa too mob.
Hauwezi. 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 Una majaribu, yes ni iko, lakini majaribu iko, lakini God hukuwa na watu wake. Sawa? Na God hajaiacha watu wake.
Sasa bro, usijali. Tuko pamoja in this, tuko pamoja.
Ufanye tu favor moja.
Yeah.
Cause design ya hii skull, hii skull kichwa inaniuma na hii rib inanipeleka. Sasa tufanye tu favor moja nijue kulienda aje. Walipiga scan sijajua result haijatoka.
Okay.
Yeah, sijui.
Okay, acha nifanye hivi. Acha ni try kubonga na doc.
Yeah.
Nione Rigo. Sawa bro. Relax tu hapo, tunarudi tena. Sawa. Sawa. Sijui amemalizana na ule mgonjwa alikuwa naye. Niaje bro? Amemalizana na mgonjwa? Ako sawa? I think utabeba light. Acha. Nini? Ona, guys, manzi itabidi sasa tuingie kwa doc na tuwezi enda na kwa tumemulika kamera. Acha kwanza tuende tuone kama atakubali. Tunini? Tunaweza ingia hivyo tutolewe mbio. Thank you for tuning in. Tuko pamoja in this. Thank you.